Si ndio? Kwenye kamati ya usajili lazima upigaji uwepo. Pasenti lazima ihusike pale. Sasa kwenye pasenti ndio pagumu panapokuja, kwa sababu Fadlu ameshaziba mianya yote ya pasenti. Ndio maana alipohitaji mchezaji fulani hakuletewa yule ambaye yeye alimtaka, wakamletea option nyingine ambao wanaweza kuimudu. Umenielewa vizuri? Kocha anasafiri siku ya kwanza na benchi lake la ufundi wachezaji kadhaa. Mbona huyu mchezaji ni wa Tanzania hapa na hajafika kambini, shida ni nini?
Mchezaji gani ambao unamzungumza sasa?
1, 2, 3. Namzungumzia Antoni. Namzungumzia Antoni wa Namungo ambaye zamani, yes, Antoni Mlingo ambaye zamani alikuwa anacheza Geita Gold.
Mlingo.
Umeona? Yuko Namungo pale. Na moja kati ya mchezaji ambaye ukimfuatilia Antonio Mlingo ni Zimbwe mtupu. Zimbwe mtupu, yani Mohamed Hussein Shabalala. Utofauti wa Zimbwe na yeye ni umri tu. Yani performance, uwezo wake, namna anaweza kuoverlap, anaweza kupiga deep side tackle, uwezo wake ni mkubwa sana. Hata jezi anaovaa namba 15 mgongoni.
Kama Zimbwe.
Yeye mwenyewe ukifanya naye mahojiano sasa hivi nakupa homework. Ukitoka sasa hivi hapa kunihoji mimi, nakupa namba yake. Mwambie bana Mlingo, mchezaji gani unamkubali Tanzania? Akutajia tofauti na Zimbwe Junior, uje uchukue nikupe milioni 1 hapa.
Na kwa mantiki hiyo Fadlu alikuwa na jicho la kuona kabisa kwamba mrithi sahihi wa Zimbwe ni Mlingo kutokea pale Namungo.
Walikuwa wengi ambao walikuwa wameweka kwenye option, akiwemo na Khadim Diao kutoka Al Hilal Omdurman, lakini mkataba wake umekuwa mgumu. Option ya kwanza ilikuwa ni Khadim Diao kwa Fadlu Davids, si ndio? Kwa sababu ya hit yake, uwezo wake wa kuoverlap na vitu vingine. Lakini baada ya hapo sasa, unajua mwalimu anapokuwa na opt, si ndio? Alijua Zimbwe atabaki kwa